Tumshangilie Bwana Yesu. Tukamshangilie Bwana Yesu tunapokwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Haleluya!
Haleluya! Unayo furaha kuwemo nyumbani mwa Mungu. Hebu tuungane kwa pamoja ikiwa tunayo furaha. Haleluya! Basi kwa kuwa mtumishi wa Mungu angalipo, basi tupige makofi ya shangwe wakati namkaribisha aendelee na huduma. Haleluya!
Ongeza shangwe kwa Yesu. Asifiwe Mwokozi. Mungu akubariki kwa kuwa umekuja tena jioni ya leo. Na mimi niseme tu umebarikiwa na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Mgeukie mwenzako mwambie umebarikiwa. Mwambie tena umebarikiwa. Wewe ni mshindi. Na Mungu akutendee, asikupungukie, akupiganie, akuvushe, akutetee. Usimame mahali palipo imara, mahali palipo salama, kwa jina kuu la Yesu mtenda miujiza. Pokea neema hii, na mimi ninakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga kelele kwa Yesu. Amen. Tunaagana, sema amina. Mimi nawapenda. Mimi nawapenda. Na mahali hapa ni pazuri, nilitamani tuendelee kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilitamani tuendelee kuwepo, lakini naamini Mungu yupo, ambaye ametukutanisha wakati huu atatukutanisha tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Na hakikisha unamuombea mwenzako. Hakikisha unamtakia mema mwenzako. Hakikisha unamtia moyo mwenzako. Hakikisha unayafanya hayo kwa moyo wako wote. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wakatiana moyo kila mtu na mwenzake. Ni wakati wa kutiana moyo, wa kuinuana, wa kuombeana. Ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, mwambie Mungu akubariki kwa kazi njema unayoifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawatatoka watu wengine mahali pengine waje watangaze baraka za ndugu yako ila wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mwenzako akibarikiwa na mwingine akibarikiwa, maana yake kanisa limebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini huyo akiwa masikini na huyo masikini, kanisa nalo ni kwa, tunatakiwa tuombeane. Ndio maana Yohana alimwombea Gayo, akamwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Ninakuombea toka moyoni, moyoni mwangu ndani kabisa. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Mpenzi, naomba uinuliwe. Mpenzi, naomba ubarikiwe. Mpenzi, mambo yako yaende juu, hakuna atakaye kushinda. Mpenzi, naomba upiganiwe, ndoto zako zitimie katika jina la Yesu. Yeye atupendaye, yeye atupendaye. Jina la Bwana libarikiwe. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Biashara yako ifanikiwe, shamba lako lifanikiwe, kape lako la kukandia lifanikiwe, kila unachokishika kifanikiwe, watoto wako wafanikiwe, familia yako ifanikiwe, ufanikiwe, maana wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Ubakie kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninampenda Yesu. Funika macho yako sasa katika jina lako takatifu Yesu. Ni jioni ya pekee ambayo unakwenda kututendea, nasi twatulia mbele zako, maana ni wakati mzuri wa wewe kutufanyia mambo makuu. Utukufu ni wako, enzi ni yako na mamlaka ni yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wote tuseme amina. Wote tuseme amina. Naomba uketi chini niseme haya mambo mawili ambayo ninaamini niliyabakiza kwenye somo letu, lakini nitakuwa na ujumbe mfupi kwa ajili yako. Tutamwomba Mungu alafu tutaagana. Sema amina. Sema amina. Katika mambo muhimu ambayo unatakiwa uyazingatie baada ya kuokoka, jambo jingine ni kukaa katika upendo na utii kwa Yesu. Kukaa katika upendo na utii kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ishi maisha yanayoonyesha matendo na matunda ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuonyesha upendo kwa wengine na kuwa mtiifu kwa Yesu na Mungu na maelekezo ya kanisa. Sema amina. Ukikosea kwenye haya mambo, maana yake unapoteza uthamani wako, unapoteza ile nguvu yako ya kumtumikia Mungu aliye hai. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania 13, Waebrania 13 mstari wa 17, aya sita yasema sana, anasema tu kidogo. Anasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Jina la Bwana libarikiwe. Watiini wenye kuwaongoza, wanyenyekeeni wenye kuongoza. Biblia inasema wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, na kama hautafanya hivyo, Ni kwa hasara yako mwenyewe. Biblia inasema wala isingewafaa ninyi. Jifunze kuheshimu watumishi wa Mungu. Jifunze kumheshimu na kumtii mchungaji wako, kumtii mama mchungaji, itakufaa wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani jitahidi, pambana. Ukiona wengine wako kinyume na mchungaji na mama mchungaji, wewe kataa hiyo hali. Jina la Bwana libarikiwe. Ipige kwa nguvu zako zote. Biblia inasema maana isingewafaa ninyi. Na kama haitawafaa, maana yake kuna hatari kwa kuto kuwatii na kuto kufanya nini? Kuwanyenyekea. Wao wanakesha kwa ajili ya roho yako, wanaomba kwa ajili yako. Sasa anasema wasifanye kazi hiyo kwa kuugua, yaani wasije yani wakuongoze, lakini moyo unafanya nini? Unawauma, haitawafaa. Anatakiwa afanye, akuongoze akiwa na furaha. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama tunafikiri mchungaji yuko vizuri, anayesababisha mchungaji awe vizuri, kuna mambo matatu makubwa. Moja, Mungu. Sawa? Mbili, Roho Mtakatifu. Nimtaje na Yesu. Tatu, Yesu. Nne, mke wake. Bwana Yesu apewe sifa. Nne, nani? Mke wake. Kama mke wa mchungaji asipokuwa vizuri, mchungaji hatakuwa nini? Tunaelewana? Yaani kama mchungaji ukiona yuko vizuri, maana yake mke wake yuko nini? Yuko vizuri. Ukiona mchungaji haeleweki, ujue na mama mchungaji afanye nini? Kwa kama mchungaji wetu tunaona yuko vizuri, tunapaswa kumheshimu na nani? Sijasikia na nani? Kwa sababu mama mchungaji akiamua mchungaji asiwe vizuri anaweza. Wakina mama mpo? Mkiamua tu kuvuruga inawezekana, si ndio? Si ni rahisi tu. Na kiroho kinafanya nini? Mbona hamsemi kwa sauti? Na kiroho kinafanya nini? Na viroho vya kina baba havichelewi kufanya nini? Kushuka. Si mnanielewa nyewe ndugu? Wakina mama mpo? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inasema watiini wanaofanya nini? Wanaowaongoza, ili wawaongoze kwa furaha, sio kwa nini? Kwa uchungu, sio kwa kuugua. Asa, yani kazi hii asiugue kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana haitakufaa, maana hautabarikiwa, hautafanikiwa, utakwama tu. Lakini kama mchungaji, mama mchungaji akifurahi kwa ajili yako, unabarikiwa. Sijasikia amina. Unafanya nini? Unabarikiwa, unainuliwa. Kwa sababu hata akisimama atasema, Mungu mkumbuke wewe, jina lako najifahamu, nisije nikakutaja kwa sababu nimekupendelea. Akasema mkumbuke Bukuku, yani mimi, kwa sababu amefurahishwa na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu anasemaje? Maana ameuburudisha moyo. Alitajwa mtu kwenye Biblia kwamba huyu mtu ameuburudisha nini? Moyo. Kwa hakikisha unauburudisha moyo wa nani? Sijasikia. Wa mchungaji wako na nani? Na mama mchungaji. Wafurahie wewe kuweko hapa, wasihuzunike wewe kuweko hapa. Usiwe sababu ya tatizo kanisani. Sema amina. Usiwe sababu ya mgogoro wapi? Kanisani. Kataa kuwa sababu ya nini? Ya mgogoro. Hakuna aliyeleta mgogoro kwenye nyumba ya Mungu akamaliza salama, huwa hayupo. Nazungumza na watu, jina la Bwana libarikiwe. Hayupo. Hata kama ni umeanzisha kwenye mgogoro kwenye kwaya, kuna mtu kawekwa pale akuongoze, yuko kwenye CGM, kwenye WWI na popote, ukasababisha tatizo la mgogoro kwenye kundi lolote, watoto wa mtaani wanasema uwezo ukatoboa. Kwa popote ulipo, jitahidi.
Kwazo kwa namna yoyote, usiwe kwazo kwa namna yoyote, ili utumishi wako usilaumiwe. Maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Sema amina. Sema amina. Watiini wanao waongoza kwa faida yako mwenyewe, sio kwa faida ya mtu mwingine. Mtii yule anayekuongoza. Kwa nini? Kwa faida yako mwenyewe, kwa baraka yako mwenyewe, kwa ushindi wako mwenyewe, kwa kuinuliwa kwako mwenyewe, yaani kwa faida ya roho yako. Watiini wanao waongoza. Tena anasema wanyenyekeeni. Hata kama wewe una upako, lakini anayekuongoza mnyenyekee. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukatishika na upako. Yaani ukiwa na upako ndani ya kanisa hili, maana yake umeambukizwa upako na mchungaji wako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasemaje? Mungu akamwambia Musa, kakusanya wazee 70 wa Israeli uwalete kwenye hema, alafu mimi nitachukua sehemu ya roho yako kuiweka juu yao wazee. Kwa wale wazee walipewa sehemu ya roho ya nani? Ya Musa. Hawakupewa ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakupewa nani? Ya Mungu. Nikitumika chini ya mchungaji Israeli, maana yake sehemu ya roho ya mchungaji Israeli huwa Mungu anaiweka wapi? Juu yangu, ili tuweze kwenda pamoja. Ukiwa na roho ya mchungaji mwingine ukiwa humu ndani, bora uwahi kuondoka, utatuletea nini? Fujo. Manake hauna roho ya hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mmenielewa mpaka hapo? Imekaa vizuri. Watiini wanaofanya nini? Wanaowaongoza na kuwanyenyekea kwa faida yako. Anasema kama ukikosea haitakufaa wewe. Sema amina. Wangapi wanaelewa? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Warumi 11 mstari 13, mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jitahidi. Sema najitahidi kwa kweli. Kama ulikuwa hujaanza, pambana. Asifiwe Yesu. Tunamhitaji Yesu atusaidie. Na anasema bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa unapaswa kumwomba Mungu ili uweze kutii, ili uweze kunyenyekea, na inawezekana. Sema amina. Namba 9. Kataa kurudi dhambini. Kataa kurudi wapi? Kurudi dhambini. Kwa sababu dhambi ipo. Mwenye kuikataa ni wewe. Hata tokea mtu akusaidie kuikataa dhambi. Kataa mwenyewe kurudi dhambini. Na inawezekana kusema hapana. Zamani walikuwa kuna tangazo nasemaje, sema no. Sikuwa mnanikumbuka, nilikuwa nasema sema nini? No. Sema hapana. Kataa kurudi wapi? Dhambini. Maana kama ni kukataa, kuna ushawishi wa kurudi wapi? Dhambini. Kwa hiyo kataa kurudi dhambini. Nisome andiko. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 8:10-11. Yohana 8:10-11. Biblia inasema Yesu hebu nisomee Biblia. Hapa nimeandika Yesu, Yohana 10, Yohana 8:10-11.
Yohana 8:10-11. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke.
Sawa.
Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale
Washtaki wako?
Wako wapi wale washtaki wako?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Ndiyo.
Akamwambia, hakuna, hakuna Bwana.
Aha.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
Sawa. Yesu akasema na mimi sifanye nini? Sikuhukumu, nenda zako usitende dhambi tena. Yesu hayupo ili ya hukumu, ila anakuambia ishi usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake alikuwa anamwambia huyu mwanamke, ulikamatwa kama kahaba, usirudi kuwa kahaba tena. Kama nilikuwa ni mlevi, nisirudi kuwa mlevi tena. Anasema nenda zako, mimi sikuhukumu. Wanadamu ndio wana tabia ya kuhukumu, lakini Mungu hana tabia ya kuhukumu. Yesu hana tabia ya kuhukumu. Anachokushauri anasema usitende dhambi tena. Mwambie mwenzako usitende dhambi tena. Kataa kurudi dhambini. Jina la Bwana libarikiwe. Kataa kurudi wapi? Dhambini. Nisome andiko la pili, Yohana 5:14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Yohana 5:14. Akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata kubwa zaidi, lililo kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Jamani, asifiwe Yesu. Usitende dhambi tena, kwa sababu kutenda dhambi kunaweza kukasababisha madhara makubwa zaidi. Yesu alikutakasa na umetakasika, anakuambia usitende dhambi tena. Wala Yesu hata kuzuia, ila wewe unapaswa kujizuia. Na ndio maana toka mwanzo tumejifunza, tunasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini? Dhambi. Zingatia ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo mengine tunakumbagana nayo yasiyofaa baada ya kuacha kuja ibadani. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Inasema ilikuwa mwanzo wa mwaka, kama ilivyo desturi ya wafalme waendapo vitani, yeye hakuenda. Kilichompata, akatenda dhambi. Alipotaka kuficha dhambi, akaua. Yakampata mambo makubwa mabaya zaidi. Na ilipogundulika baadaye, akasababisha madhara kwa taifa. Kwa unaweza ukatenda dhambi ukasababisha madhara kwenye familia. Halo? Usitende dhambi tena. Na kama usifikiri ukitenda dhambi sina aibu kwa taifa, aibu kwa familia. Si ndio? Makanisa huwa yanatenga. Kwa mfano umetengwa hapa, ni aibu kwa nani? Mbona hamsemi? Yaani mpaka watoto wanajua mama katengwa au baba kafanya nini? Katengwa. Ni aibu ndogo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaifutaje kwenye kumbukumbu ya watoto wako? Wataishi miaka yote wanasema, lakini katika maisha yetu baba amewahi kutengwa. Angalia, usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Wakolosai 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye, mkiwa mmejikita na kujengwa katika yeye na kuthibitika katika imani kama mlivyofundishwa, huku mkizidi kuwa na nini? Na shukrani. Kile ulichokipokea anasema enenda hivyo hivyo, jikite katika imani. Umefundishwa, kubali kufundishika ili udumu katika imani. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Nikwambie kweli, ukifundishika vizuri na ukikubali kufundishika vizuri, Ni ngumu sana kutenda dhambi. Utendaji dhambi unategemea na namna ambavyo unachukulia mambo ya nani? Ya Mungu. Lakini umekubali kufundishwa, umekubali kukaa chini, umekubali imani ikazama ndani yako, kutenda dhambi sio rahisi. Yusufu alikuwa peke yake kwao huko Misri, lakini akasema nifanyeje ubaya mkubwa namna hii, nimtende Mungu dhambi? Alikuwa peke yake. Alikuwa na uwezo wa kutenda dhambi kwa kuwa ndugu zake wako mbali, hakuna anayemuona, lakini alipokumbuka ya kwamba nilifundishwa hii ni dhambi na nikifanya Mungu nitamkosea, akakataa. Hata kama alipata madhara, lakini imani yake aliilinda. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama ukipata madhara, imani yako fanya nini? Ilinde. Itetee imani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Anasema endeleeni katika imani mlioiamini wala msiiache. Sema amina. Kataa kutenda nini? Dhambi. Ya mwisho, alafu ni hame kabisa. Ya mwisho, amini ahadi za Mungu. Ni kitu ambacho shetani amekipoteza sana. Kuamini uweza, kuamini ahadi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunazungumza na mchungaji njiani kwamba kipindi tulicho nacho ni cha ajabu. Watu hawaamini tena nguvu za nani? Za Mungu. Wala hawaamini ahadi za nani? Za Mungu. Sio eh? Mungu anasema mtakula, mtakunywa kitu cha kufanya nini? Cha kufisha. Alafu hakitawazuru kabisa. Hajasema hatutakunywa. Hiyo kwanza funga breki kwanza. Hautafanya nini? Hautakunywa. Itafikia utakunywa. Kama unamtumikia Mungu utakunywa. Lakini Mungu anasemaje? Haitakudhuru kabisa. Si kwamba hautadhurika, ila hautadhurika kabisa. Sasa leo katika watu wanaoogopa kunywa vitu vya kufisha, tena sio vya kufisha, tunafikiri kwamba humu ni kinywa ni kitakuwa kitu cha kufanya nini? Cha kufisha. Wanaongoza wa Pentecost wataniroga. Wakati Mungu alishasema hakuna uchawi kwa Israeli. Si alishasema? Si ni Mungu alisema hakuna uchawi kwa nani? Kwa Israeli. Haupo uchawi kwa mtu aliyefanya nini? Aliyeokoka. Sema amina. Amesema Mungu. Lakini wanaoogopa kurogwa ni wanaosema tunampenda nani? Mungu. Uongo kweli? Jamani, si kweli? Mbona hamtaki kunijibu? Kwa nini shetani ametuondolea kuamini ahadi za Mungu juu yetu? Mungu akishasema amefanya nini? Amesema. Akisema nitakuponya, alishasema, harudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema maana Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Akishasema atalifikiriza. Kwa ametuahidi ulinzi, ametuahidi uponyaji, ametuahidi tutakula vitu vya kufisha havitatudhuru kabisa, tutakanyaga nyoka na nge na watafanya nini? Hawatafanya nini? Hawatatudhuru. Lakini leo shetani ameingiza hofu ya makanisani, sumu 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 sumu. Yaani sasa ni sumu mpaka ieleweke. Ukikaa na mtu unawaza kama anaweza kaniwekea sumu. Hello? Hello? Lakini nataka nikwambie hivi, amesema Yesu, ukila kitu cha kufisha hakitafanya nini? Hatakuzuru. Na usifikiri katika hizi pilika zako za injili kama unahubiri haujai kula, umewahi kula wewe. Ila hujui tu kwamba ulishafanya nini? Ulishakula. Aliyekulinda ni aliyetamka. Sema amina. Aliyekutetea ni aliyetamka. Aliyekuepusha ni aliyetamka kwamba utakula vitu vya kufisha navyo havitakudhuru kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nimewahi kula chakula chenye sumu.
Mimi na mke wangu. Tena siku nilikuwa nimefunga afu nilikuwa na njaa. Kwa nilipokula ile sumu ilinikolea vizuri. Baada ya muda nikashtuka, nikamwambia mke wangu inawezekana kichakula kilikuwa na sumu. Tukaenda hospitali. Daktari tuliomkuta, maelezo tuliyompa na tiba aliyotupa ni tofauti na mtu aliyekula sumu. Tumeenda saa 6 usiku, tumetibiwa saa 6 usiku na tukalazwa, tukapewa tiba tofauti. Mimi si niko hospitali. Walipokuja baadaye wanaongea, yani walikuwa wanaongea wao wakifikiri wananiteta, kumbe mimi ninawasikia wanachosema. Wanamshangaa daktari ametibuje hii. Sasa piga hesabu. Nilikula hicho chakula saa 1, ilikuwa ni saa 1 jioni. Nikaenda hospitali saa 8 usiku. Daktari aliyekuja kugundua sijatibiwa sawa sawa ni kesho yake saa 4. Ilikuwa inasubiri ile sumu kuniua. Hello? Kwa sababu alisema haitanidhuru kabisa. Lakini kudhurika si mpaka ni hospitali nilienda. Lakini haikuondoa uhai wangu wala wa mke wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwamini Mungu pamoja na ahadi zake. Tukifikia kwenye kiwango hicho, sisi ni washindi. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Akishasema atakuinua, mpenzi, utainuliwa. Maana kusema ni yeye ametamka. Sema amina. Aminini nguvu zake, aminini uweza wake, aminini ukuu wake. Shetani kazi yake ni ndogo sana, anatirisha shaka ahadi za Mungu na anapindisha kidogo tu. Akamwambia Eva, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu. Amesema mkila matunda ya mti huu mtakufa hakika. Shetani alipofika akabadilisha sentensi. Eva akapata shaka juu ya amri ya nani? Ya Mungu. Akaingia akala. Madhara ya Eva yako mpaka leo. Si ndio? Si ndio? Aminini ahadi za nani? Za Mungu. Muamini Mungu juu ya maisha yako, juu ya ulinzi, juu ya uponyaji, juu ya afya, juu ya familia yako, juu ya watoto wako kufanikiwa, juu ya watoto wako kuinuliwa, juu ya watoto wako kushinda. Muamini Mungu, maana yeye ndiye aliyesema mimi nitawafundisha watoto wako. Muamini Mungu na atakutumia wewe ili uwafundishe watoto wako wamjue Mungu aliyo hai, ili wawe salama katikati ya giza hili. Jina la Bwana libarikiwe. Tuamini Mungu yupo. Kwa kukosa kuamini kwamba Mungu yupo na anaweza, ndio tumeangukia kwenye vitambaa, tumeangukia kwenye chumvi, tumeangukia kwenye mafuta, tumeangukia kwenye vitu. Mpaka siku hizi nikaona mtu mmoja anawapuliza watu kama anaua mbu ya, nani bustani, sijui ndio upako, anawapiga upako na pampu. Yaani kwa sababu tulishaacha kumwamini nani? Mungu. Tunakutana na vituko vya ajabu na acha vitupate kwa sababu tumemkataa Mungu na nguvu zake. Yesu akasema bila mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Bila Yesu wewe huwezi jambo lolote. Yohana 15 mstari wa 5 anasema bila mimi nyinyi hamwezi jambo lolote. Dunia inamhitaji Yesu, sisi tunamhitaji Yesu, uzima wako unamhitaji Yesu, familia yako inamhitaji Yesu, biashara yako inamhitaji Yesu, watoto wako wanamhitaji Yesu, kazi yako inamhitaji Yesu, kila ulicho nacho kinamhitaji Yesu, hakihitaji kitu kingine. Tunamhitaji Yesu, tumtukuze Yesu, tuamini kwamba amesema na yeye ni Mungu wetu awezaye kututetea. Jina la Bwana libarikiwe. Na utatetewa kwa sababu yeye anazo nguvu za kutetea. Hatuna sababu kurudi kwenye uganga wa kienyeji wa madhabahuni. Huo ni uganga wa kienyeji wa kutembea na kitambaa cha nabii, si ni uganga wa kienyeji tu. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumekataa kuamini nguvu za Mungu. Tumekataa kuamini ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Na kwa kuwa umezikataa, na ukimkataa Mungu, Biblia inasema mimi nitakukataa wewe pamoja na watoto wako. Hakukatai peke yako, anakukataa wewe pamoja na watoto.
Ili umwamini Mungu pamoja na ahadi zake. Alisema atakuinua, utainuliwa. Alisema atakuponya, utaponywa. Alisema atakubariki, utabarikiwa. Alisema atakutetea, utatetewa. Alisema mimi ni ngao yako kubwa sana, wewe unalindwa kuliko unavyofikiri. Mungu ni mlinzi, ametuzungushia wigo. Hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kutetemeka, hatuna sababu ya kutetemeka. Tunaye atulindaye. Mwaminini Mungu ili muwe na amani. Anasema mwaminini Mungu ili muwe na amani, waaminini manabii wake ndipo mtakapothibitika. Jina la Bwana libarikiwe, asifiwe Yesu. Mwamini Mungu, amini ahadi zake, amini alichokisema. Amesema, anasema wewe ni mwanangu, amini wewe ni mtoto wa Mungu, amini hivyo kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Nitakwenda kwa Baba, nitashtaki kwa Baba, nitamwambia Baba ninaonewa, na yeye atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni mwamba, yeye ni uzima, yeye ni uponyaji, yeye ni baraka, yeye ni ushindi wangu, ni ushindi wako, na katika yeye tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Anasema ni nini kitakachotutoa mbele katika mikono ya Mungu aliye hai? Ni kitu gani kitakachotutenga na mikono ya Mungu aliye hai na upendo wa Mungu aliye hai? Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni uchi? Je, ni kifo? Je, ni nini kitatutenga? Akasema hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Haupo. Tukimwamini hakuna kitakachotutenga, hakuna uchawi utakao kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Maana amesema wote alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Kwa hiyo uganga wa kienyeji hauwezi kukupoteza, uchawi hauwezi kukupoteza, machifu waliokutishia hawawezi. Tunaye Baba, tunaye Mungu, tunaye mtetezi, tunaye mlinzi, tunaye jemedari, tunaye shujaa wa vita vyetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatakiwa tutembee kifua mbele. Unaye Baba hata kunyongea penzi, unaye mtetezi. Huo ugonjwa hautakuondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, hautakutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hilo tatizo linalokutatiza halitakung'oa mikononi mwa Mungu aliye hai. Mwamini Mungu, mwamini Mtakatifu, mwamini Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hey, unastahili kuabudiwa Yesu, na ndiye anayestahili kuabudiwa. Wewe muabudu aliye hai, mtukuze aliye hai, mwinue aliye hai, mpelekee hoja zako. Anasema tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Ndivyo alivyo, anashughulika sana na mambo yako, anashughulika sana na shida zako. Wewe huwezi ukazishughulikia, lakini yeye anaweza kuzishughulikia zote na akazimaliza kwa uzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Penzi, mwamini Mungu juu ya biashara yako kuinuliwa. Hautabaki kuendelea kuwa chini. Ninakutangazia utainuka, lakini ukiinuka usimwache aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaambia wana wa Israeli, mtakapoingia huko mkala na kushiba, msimsahau Mungu. Watu wengi wakiinuka huwa wanamsahau Mungu, wanafikiri ni kwa nguvu zao. Lakini nitangaze kwa kanisa hili, baraka za Bwana zinaondoka na wewe, baraka za Mwokozi zinakwenda na wewe, mafanikio yake yanakwenda na wewe, uzima wake unakwenda na wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20 sura ya 32 anasema sasa ninawaacha mikononi mwa Mungu katika nguvu za Roho Mtakatifu awezaye kuwatetea, awezaye kuwalinda, awezaye kuwainua, awezaye kuwapigania. Wapenzi, ninawaacha mikononi Mikononi mwa Mungu aliye hai. Mwamini Mungu, mwamini Mungu katika giza hili nene, mwamini Mungu. Ninakuacha mikononi mwa Mungu aliye hai, awezaye, alindaye, ateteaye, apiganiaye, mwenye nguvu zote, mwaminifu, asiyelala, asiyesinzia. Ubaki mikononi mwa Mungu salama, ubaki mikononi mwa Mungu salama, na familia yako na watoto wako na ndoa yako, katika jina la Yesu uwe salama mikononi mwa Mungu. Ninakuacha mikononi mwa Mungu, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu awezaye kulinda, awezaye kutetea, awezaye kupigania, katika jina la Yesu. Hayuko atakaye kutoa mikononi mwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza, hayupo, hayupo atakaye kutoa mikononi mwa Mungu, hatatokea atakaye kutoa mikononi mwa Mungu. Kinachonipasa ni kuamini ahadi za Mungu, ni kuamini ahadi za Mungu, ile neno lililotoka katika kinywa chake. Yeye anasema katika kwake, lililotoka kinywani mwake, anasema yeye si mtu, yeye si mwanadamu aseme uongo, yeye si mtu aseme uongo, yeye ni Mungu. Maana kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Akisema amesema, amesema. Akibariki amebariki, akiinua ameinua, akiponya ameponya, akilinda amelinda, akipigania amepigania. Yeye ni jemedari, Mungu mwenye nguvu nyingi, awezaye kutenda miujiza, akubebaye. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko pamoja nami. Yeye anayenitengenezea chakula mahali ambapo hapastahili kuweko chakula, anayeandaa meza usoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Kikombe chako kinafurika, kikombe chako kinafurika, kinafurika mpenzi, katika kikombe chako kinafurika. Na akamaliza akasema, hakika wema na fadhili zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Fadhili za Bwana zikufuate katika jina la Yesu. Uzima wa Bwana ukufuate katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zikufuate katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikufuate katika jina la Yesu. Uponyaji wake ukufuate katika jina la Yesu. Nguvu zake zikufuate katika jina la Yesu, ili uwe salama, maana gongo lake na fimbo yake vikufariji. Ufarijike na Mwokozi, ufarijike na mtenda miujiza, ufarijike na mwenye nguvu nyingi, ufarijike na Baba. Ibada ya leo Bwana akufariji, akuondolee hofu, akuondolee mashaka. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yuko pamoja na wewe. Yeah. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaye Yesu, tunaye jemedari, tunaye mfalme, tunaye mwamba usiotikisika katika jina la Yesu. Tunaye mwamba, unaye Mungu, unaye Mwokozi, unaye mponyaji. Ninakuacha mikononi mwa Mungu, ninakuacha mikononi mwa Mungu, ninakuacha mikononi mwa Mungu, ninakuacha mikononi mwa Mungu. Uwe mzima mikononi mwa Mungu, ubarikiwe mikononi mwa Mungu, uinuliwe mikononi mwa Mungu. Ningelikuwa mimi ningesema asante Yesu, ningelipiga kelele, ningesema napokea kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, ulindwe mikononi mwa Bwana, uinuliwe mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Watu wa Ikoroti, watu wa Bright, ninawaacha mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakina baba ninawaacha mikononi mwa Bwana, mabinti ninawaacha mikononi mwa Bwana. Mikono ya Bwana iliyo salama, mikono ya Bwana iponyayo. Wakina baba ninawaacha mikononi mwa Bwana, vijana ninawaacha mikononi mwa Bwana. Wewe na familia yako ninakuacha mikononi mwa Bwana. Uko salama mikononi mwa Bwana. Hauko uchawi utakao kushinda, hauko uchawi utakao kuondoa. Hakuna chochote kitakachokutenga na upendo wa Kristo.
Upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu, Mwokozi mwenye nguvu, aliyetufia msalabani, aliyetufia msalabani, alilipa deni, alilipa deni, aliteswa kwa ajili yetu, alionewa kwa ajili yetu, alitukanwa kwa ajili yetu, ili tuwe washindi katika ulimwengu huu, ili tutembee kifua mbele katika ulimwengu huu. Mwamini Yesu, usimwache Yesu, pende Yesu. Hey, asikuondoe mtu kwa Yesu, asikuondoe mtu kwa Yesu, asikuaminishe na vitu vingine, asikuaminishe kwenye vitu vingine. Jina la Yesu linatosha. Biblia inasema, maana tumepewa jina litupasalo kuokolewa kwalo. Hii kwa jina la Yesu tumepewa jina litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Vitambaa ni jina, chumvi ni jina, mafuta ni jina, na vingine vyote vinavyotajwa ni majina. Havina nguvu ya kuokoa, havina nguvu ya kuokoa, lakini Yesu anazo nguvu za kuokoa. Alitufia msalabani, anazo nguvu za kuokoa, anazo nguvu za kuponya, anazo nguvu za kutetea, anazo nguvu za kuinua, anazo nguvu za kubariki, anazo nguvu za kutulinda. Ni Yesu, ni Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, na vitu vya mbinguni na vya duniani, vitambani vya duniani, lakini Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu pokea uzima, kwa jina la Yesu pokea ushindi, kwa jina la Yesu barikiwa, kwa jina la Yesu uwe na afya yako, kwa jina la Yesu utetewe, kwa jina la Yesu biashara yako inuliwe, kwa jina la Yesu kazini kwako inuliwe, kwa jina la Yesu kama hauna ajira Bwana akupe ajira, kwa jina la Yesu Kristo upenye pasipopenyeka, katika jina la Yesu Kristo. Hey! Upenye pasipopenyeka, yuko Mwokozi. Simama kwa miguu yako tuombe. Riposeka, sogea mbele kwa jina la Yesu tuombe. Unamhitaji Mungu, kimbia mbele. Ningekuwa mimi ningeshafika. Rikerabose, rikenabosi, ramaterika, rendekenabosi, rikekekese, anamoriribisa, rekenamosi, iteparena, rikikikiki, rimoseraba, rababebebese, rinamarabose. Mwaminini Mungu mtafanikiwa, waaminini manabii wake mtathibitika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uko mbele za Mungu aliye hai, unajijua na tatizo lako, unajijua na tatizo lako, na hitaji ulilo nalo tunalipeleka kwa Mungu. Amesema leteni, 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 leteni mizigo yenu. Yesu akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mpumzishaji yupo jioni ya leo, upumzishwe na Mwokozi. Mpelekee mzigo wako katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, endelea kumwambia Yesu, endelea kumwambia Yesu. Jipiganie mwenyewe, jipambanie mwenyewe hapa, dai mwenyewe hapa, pambana na Mungu mwenyewe hapa, katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, yale unayoyapitia unayajua, mimi sijui, hata hujanisimulia, lakini kuna mahali unapita. Yesu apite na wewe, Yesu apite na wewe, Yesu apite na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ufunguliwe, ufunguliwe. Unaweza kuinua na mikono yako juu, maana unamtaka Mungu, unamtaka Mwokozi, unamtaka mtende miujiza, unamtaka Alfa na Omega, unamtaka Mungu wa milele, unamtaka Baba mwenye nguvu, mfalme wa amani. Hey, maongeo ya enzi yake hayana mwisho hata milele. Huyo ndiye tumtake sana, huyo ndiye tumng'ang'anie sana, huyo ndiye tumlilie sana, huyo ndiye tumwambie shida zetu, tumwambie Mwokozi, na yeye anasikia. Sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Jiachie kwake, jiachie kwake, piga kelele kwake. Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alipiga kelele, alipiga kelele, alizuiliwa, akapiga Kelele, alizuiliwa akapiga kelele. Zile kelele za Bartimayo zilimsimamisha Yesu. Msimamishe Yesu kwa kelele zako, ajue mahali ulipo, ajue mahali ulipo, ajue hali unayopitia, ajue tabu unayopitia, katika jina la Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu yupo ili kukusaidia, ili kukuwezesha, ili kukuvusha, ili kukuvusha. Ninakuacha mikononi mwa Mungu, ninakuacha mikononi mwa Baba, ninakuacha kwenye mikono iliyo salama, mikono ya Mungu aliye hai. Atakuvusha kwenye jaribu lako, atakuvusha kwenye tatizo ulionalo, atakupitisha salama, atakupa wimbo, atakupa wimbo utaimba, atakupa ushuhuda. Mwokozi akuumbie ushuhuda leo, akuumbie ushuhuda leo katika jina la Yesu. Akuumbie ushuhuda kwenye familia yako, akuumbie ushuhuda kwenye ndoa yako, akuumbie ushuhuda kwa watoto wako, akuumbie ushuhuda kwenye biashara yako, akuumbie ushuhuda Mwokozi. Funguka, omba kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba, omba, omba. Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie. Usiombe kivivu, usiombe kivivu kwa jina la Yesu Kristo. Nimezisema habari za Yesu, nimezisema habari za mtenda miujiza, nimezisema habari za Mwokozi. Akutendee Yesu, akutendee Yesu, utendewe kwa jina la Yesu, utendewe kwa jina la Yesu, uponywe kwa jina la Yesu, uponywe, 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 uponywe. Huo ugonjwa haukuondoi, hicho kisukari hakikuondoi, hiyo blood pressure haikuondoi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Chochote walichokutangazia madaktari wamesema wao, lakini Yesu anasema mimi ndimi nikuponyaye. Yeye anasema mimi ndimi nikuponyaye, mimi ndimi nikuinuaye, mimi ndimi nikubarikie. Uponywe kwa jina la Yesu. Moto unatembea, fagio la Kristo linatembea. Uko muujiza unaotendeka kwenye maisha yako, uko muujiza unaotendeka kwenye maisha yako, uko muujiza unaoumbika kwenye maisha yako. Mwaminini Mungu, pendeni Mungu, aminini ahadi zake katika jina la Yesu. Katika ahadi zake tunakuwa salama. Mmoja akaimba akasema, ahadi zako zinanipa tumaini. Ahadi za Mungu ni za matumaini, kutupa matumaini katika siku za mwisho. Mungu anajua mawazo anayokuwazia wewe, anayokuwazia wewe ni mawazo ya mema, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya uzima, ni mawazo ya uzima, ni mawazo ya uponyaji, ili kukupa tumaini katika hizi siku za mwisho. Tumpende Mungu, tuambatane naye, tuende na Yesu, tusimtelekeze Mwokozi. Ametukosea nini Yesu hata tukamwacha, hata tukajitenga naye? Usijitenge na Mungu aliye hai, usijitenge na Mwokozi, usijitenge na mtenda miujiza. Hilo jaribu lako halipo leo kwa jina la Yesu Kristo, halipo. Ninalikataa kwa jina la Yesu, ninakuacha mikononi mwa Mungu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima wako, pokea muujiza wako, pokea msaada utokao juu, maana kwake anatoa vilivyo vyema na kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Akisema analifikiriza katika jina la Yesu. Ongeza, mpende Mungu, penda ibada katika jina la Yesu. Soma neno, endelea kuomba, ukimwamini mtenda miujiza. Amini, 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 amini tu, amini tu, amini tu. Inawezekana kupona, inawezekana kuinuliwa, inawezekana ndugu zako kuokoka, inawezekana. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwaminini Mungu. Na waacha mikononi mwake, niko kwenye salama. Mbwa mwitu wasiweze, wasiweze katika jina la Yesu. Walikuwazia mabaya, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta yale maneno waliokunenea ya kwamba hautavuka mwaka huu, kwa jina la Yesu Unavuka ukiwa na ushindi. Watakuona ukiwa uko ng'ambo, watashangaa umefikaje. Utasema ni Yesu aliyenibeba, aliyenibeba, aliyenibeba. Utasema Yesu aliyenitetea ndiye aliyenitetea, katika jina lake takatifu. Pokea neema, pokea uzima, pokea baraka, pokea nguvu ya kuendelea mbele, pokea nguvu ya kuendelea mbele. Nguvu za Roho Mtakatifu ziambatane na wewe katika jina la Yesu. Bubujiko la ndani liambatane na wewe. Ubarikiwe rohoni, ubarikiwe mwilini, ibarikiwe akili yako, barikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya baraka isikupite katika jina la Yesu Kristo. Usijizuie kuomba, jiomba, omba tu. Leo ni siku ya kutendewa na Mwokozi, leo ni siku ya muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Ulilolitamani miaka mingi, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo ulipokee kwa imani, ulipokee kwa imani. Ulichotamani miaka mingi ukipokee kwa imani, kwa jina la Yesu. Amini uweza wa Bwana. Ninakuacha mikononi mwake, ninakuacha mikononi mwake, ninakuacha mikononi mwake. Akutendeaye miujiza, tenda miujiza wa kweli, tenda miujiza wa kweli, tenda miujiza na kweli katika jina la Yesu Kristo. Ungeongeza bidii ya kuomba, ungeongeza bidii ya kuomba wewe. Bwana yupo, anashughulika na mambo yako, mwachie ashughulike na mambo yako katika jina la Yesu. Alisema leteni mambo yenu yote, mimi ninaweza kuyabeba. Mbebaji wa shida zetu yupo, mbebaji wa tabu zetu yupo, yupo. Hatuna sababu ya kuzibeba wenyewe, maana atubebeaye yupo, mwenye nguvu za kubeba yupo. Mtwishe yeye fadhaa zako zote, maana yeye anajishughulisha sana, anajishughulisha sana. Inawezekana ni wanao wamepotea, lakini neema ya Mungu ipo. Akukumbuke wewe na uzao wako, awakumbuke na watoto wako, hata kama walipotelea mbali, Bwana awarejeshe kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Walioharibika Bwana awatengeneze, warudi waabudu pamoja na wewe, mumwimbie Bwana pamoja katika jina la Yesu. Bwana aukomeshe msiba wako leo, aukomeshe msiba wako binti, aukomeshe msiba wako mama, aukomeshe msiba wako kijana, aukomeshe msiba wako binti, baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, akuletee faraja katika uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya wa nguvu, pokea mwanzo mpya wa nguvu, pokea mwanzo mpya wa nguvu, pokea mwanzo mpya wa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunapomaliza mwezi wa saba, Bwana aanze na wewe mwezi wa nane kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika mwanzo mpya. Rapesekeka rinamateka riposerika likaremose itaperi moseyaka retikerisekila irinisikarabase rikorinasekiki iposei. Akutendee Mwokozi, akutendee mtenda miujiza, akutendee mwenye nguvu, akutendee Alfa na Omega. Uondoke pamoja naye. Vile vizuizi vyote ninaving'oa kwa jina la Yesu, havina nafasi mbele yako. Vile vikwazo vyote ninavibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ile mitego ninaifyatua, haina nafasi mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Wale wawindaji ninawapofusha macho kwa jina la Yesu Kristo. Uwe salama pande zote, uwe salama pande zote, uwe salama pande zote. Kama nyumba yako ilikuwa ni nyumba ya wachawi kucheza, katika jina la Yesu wanakutana na moto, wanakutana na moto, wanakutana na moto, wanakutana na moto. Watoto wako watakuwa wazima. Kama hela zako ulikuwa unazimalizia hospitali, kuanzia sasa Kuwa ni za sadaka, utamshukuru Mungu kwa hizo, utamtolea Mungu hizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Maisha yako yanabadilika, maana iko nguvu iliyopenya ndani yako, uko moto ulioingia ndani yako. Wewe ni kinga cha moto, wewe ni silaha ya Bwana, wewe ni rungu la Bwana kwa ajili ya vita, katika jina la Yesu Kristo. Uondoke na nguvu hii, uondoke na uweza huu, uondoke na neema hii, uondoke ukiwa umefunguliwa, uondoke ukiwa umeponywa, uondoke ukiwa umeneemeshwa na nguvu za Mungu aliye hai. Moyo wako uponywe. Wewe ambaye una simanzi, Bwana akutendee, akutendee. Wewe ambaye una uchungu, Bwana uondoe uchungu, auondoe uchungu. Huo uchungu ninaupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana ni kweli umetendewa mabaya, lakini sasa ninaung'oa uchungu ndani yako, maana uchungu hautakufaa uendelee kukaa ndani yako. Katika jina la Yesu ninaharibu, ninaupiga huo uchungu kwa jina la Yesu, uondoke ndani yako. Mungu akupe roho ya neema, roho ya kufanywa uwana, uliye Aba, yani Baba. Mikononi mwa Mungu uwe salama katika jina la Yesu Kristo. Kanisa hili liwe salama mikononi mwa Mungu, madhabahu hii iwe salama mikononi mwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mishale ya adui ishindwe mahali hapa katika jina la Yesu. Familia ya mchungaji iwe salama katika jina la Yesu. Ninaiacha mikononi mwako Mwokozi, ninaiacha mikononi mwako Mwokozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uyatimize maono na ndoto za mtumishi wako mahali hapa. Watu wengi wa eneo hili katika jina la Yesu waujie ufalme wako, maana uko mahali hapa ili kututendea mema, ili kututendea mema katika jina la Yesu Kristo. Baraka, mafuta yatiririke katika jina la Yesu, yamwagike kutoka hapa, yasambae toka hapa kwenda kwenye nyumba zote zinazozunguka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, yakitangaza neema, yakitangaza uponyaji, yakitangaza uzima, yakitangaza wokovu, yakitangaza kufunguliwa. Majirani hawa wote Bwana wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, macho yao yafunguke ili kujia neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huyu anapoondoka, aondoke akiwa amebarikiwa, aondoke akiwa ameinuliwa, akiondoka akiwa ameponywa, aondoke akiwa na ushindi moyoni katika jina la Yesu. Shetani hana nafasi juu ya maisha yake. Baba Mungu mwema, ninawaacha mikononi mwako. Endelea kuomba, ninakuacha mikononi mwa Mungu, ninakuacha mikononi mwa Mungu aliye hai. Ona usalama mikononi mwa Mungu, ona uzima, ona uponyaji, ona ushindi, ona furaha. Hey. Ona furaha mikononi mwa Mungu, ona ushindi mikononi mwa Mungu, ona kuinuliwa. Rekekekesa, ona ushindi mikononi mwa Bwana. Akupendaye akulinde salama, aitimize miaka yako uliyoandikiwa chini ya mbingu, itimie, itimie kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka hapo ukiwa mshindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante e Mwokozi, ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu na ninakuinua sana. Ninahitaji ulinzi wako na uponyaji wako, unitie nguvu tena, na watu hawa Bwana ni wako wewe, uliwaumba wewe, uliwanunua wewe, na wewe ndio uwalindaye. Nami nawaacha
Shukuru Mungu kwa namna ulivyojifunua. Asante kwa yote uliyoyafanya na kuyatenda. Bwana Mungu, kama kanisa, pokea shukrani zetu, pokea utukufu, uweza na nguvu ni vyako Mungu wetu. Mioyo yetu imejaa shukrani kwako, tunakushukuru Mungu. Kila mmoja wetu endelea kumuhimiza katika haya yote tuliyojifunza, ili akaweze kuyatendea kazi, akuone katika maisha yake, siku zake za kuishi hapa duniani zikakupendeze wewe. Kwa kuwa Mungu siku zote unatuwazia mema, ndio maana ukatuletea neno kama hili. Lijenge ndani ya moyo wa kila mmoja,